Kuanzia sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzia mwaka huu 2023 imeamua kufuta ada kwa wanafunzi hao, na gharama hii ya ada kwa wanafunzi wote ambao ni wa michipuo katika skuli ya Kengeja na michipuo katika skuli ya Mikunguni watakuwa kwa ngazi hii ya diploma wanalipiwa na serikali. Lengo ni kuhakikisha tunaendelea kupata wasomi wengi wa science katika visiwa vyetu. Kulikuwa na changamoto kwa muda mrefu, wanafunzi hawa wa Mikunguni na Kengeja wanaanza kidato cha kwanza wakiwa wamesomea masomo ya ufundi, lakini wanapofika kidato cha nne, wanapofaulu kuingia kidato cha form 5, wanaamua kwenda form 5 za kawaida na kuacha ile michipuo yao ya ufundi, jambo ambalo limekuwa likipoteza yale malengo ya serikali kuanzishwa kwa michipuo hii. Na changamoto moja kubwa ambayo kama wizara kupitia wataalamu wetu walishauri ni kuwepo kwa ada pindi wanapokwenda diploma yao katika chuo cha Karume. Kwa hiyo serikali imeona ni busara katika kujali maslahi mapana ya taaluma hizi za science, lakini wananchi wa Zanzibar kilio hichi imekisikia na imeamua sasa kwa wanafunzi wa Kengeja na Mikunguni wanaojiunga na chuo cha Karume, na kwa mwaka huu wote wamepangiwa huko Karume kama pathway yao ya kuendelea na utaalamu wao waliousoma tangu walipoanza kidato cha kwanza, na gharama zote, narudia, zitalipwa na serikali. Huduma wanazotakikana kuchangia ni za kawaida kama wenzi wao wa form 4, wa form 5 walio katika shule za serikali za kawaida wanazochangia, lakini ada ya masomo, huduma ya dahalia ya makazi, serikali itabeba gharama hizo kwa ajili ya kuwapa fursa wataalamu wetu hawa wa science waweze kuendelea vyema na masomo.